Kwanza cha kwanza mimi nachokiona ni kwamba ilikuwa unasubiriwa tu wakati gani ambapo mwalimu ataondoka, kwa sababu toka msimu umeanza hizi kelele zilikuwepo, na bahati nzuri tu kuanzia msimu umeanza mwalimu hajapoteza. Kwa hiyo mbali na watu kuanza kuimba, washabiki wa Simba mwanzo walikuwa wanaimba kwamba timu haichezi vizuri, inapata matokeo. Baadaye wakabadilisha wimbo kwamba chezeni nyie vizuri, sisi ya kwetu matokeo. Kuna wakati nilisema kauli hii mimi nataka niisikie wakati timu itakapopoteza. Yaani timu imepoteza haichezi kwa kiwango ambacho kile watu wanataka, imepoteza na bado watu waendelee kusema kwamba kucheza vizuri sio sehemu yake. Nilikuwa natarajia kuna siku timu itapoteza. Kwa hiyo zile faraja za kusema kwamba timu haichezi vizuri lakini inapata matokeo zitaondoka, na ndicho ambacho kimetokea. Lakini ukiangalia kwa takwimu unamwona mwalimu bado amefanya vizuri kwa sababu timu zote kwenye ligi zimepoteza rasmi, kwamba ligi yetu hakuna timu ambayo haijapoteza, na ilikuwa imebaki Simba peke yake ambayo haijapoteza na imepoteza Jumapili. Kwa hiyo kitakwimu bado mwalimu yuko vizuri, lakini kwa sababu amefungwa goli 5 tena na mtani, maneno yanakuwa ni mengi. Lakini kiujumla Robertinho ambaye alimaliza msimu uliopita sio Robertinho ambaye aliuanza msimu huu. Kwangu mimi nadhani Simba sehemu ambayo na mwalimu hawakufanya vizuri ni wakati wa kujiandaa na msimu huu, ndicho ambako hakufanyika vizuri. Inaonekana msimu uliopita mwalimu alikuwepo kwenye maandalizi ya msimu aliandaa timu vizuri. Kwa hiyo Robertinho alivyokuja aliingia na kuingiza falsafa zake na zikaweka out, kama ambavyo labda Gamondi amekuja na kuingiza falsafa na zikaweka out. Kwa matarajio yangu mimi ilikuwa ni Simba ambayo imemaliza msimu namna ambavyo ilikuwa inacheza kimbinu, kwa maana timu ina defend vipi, inabadilika vipi kutokana na matukio ya kiwanjani yale, timu ina mpira, timu haina, timu imepata mpira, timu sasa hivi inashambulia kwa namna gani. Ni timu ambayo ilikuwa inaonekana imeshajipata na ilikuwa inatakiwa vitu vidogo tu. Sasa mwalimu baada ya kwenda kwenye mapumziko kurudi kwenye pre-season, baadhi ya mapendekezo ilikuwa analalamika kikosi ni kidogo, na nadhani viongozi wakaongeza wachezaji. Mimi ninachoamini ni kwamba wachezaji wameongezwa ni wazuri, lakini sio kwenye matumizi ya mwalimu ambayo yeye alikuwa anaamini. Na ndio maana hata kuwaingiza kwenye kikosi zimetumika tena kelele kwa baadhi ya wachezaji kuweza kutumika, lakini kwa mwalimu yeye anachokiona kwenye mazoezi na kile anachokitaka ni kama vile hajaongezewa wachezaji. Kama wameongezwa basi ni wachezaji wawili ambao yeye anahisi wanaweza wakawa wameongeza kitu. Kwa hiyo mimi nadhani kuna mnyororo mrefu wa matokeo haya ambayo Simba wanayahisi kama sio mazuri na kumwangushia mwalimu. Lakini kwa mwalimu kuangushiwa hilo jukumu sio wa kwanza Robertinho. Walimu wengi wamekuwa wakibeba jukumu, hata ambao hawakushiriki kwenye mchakato wa kuitengeneza timu huwa wanahukumiwa, kwa sababu mwisho wa siku ni kama mpishi umepewa upike. Kwa hiyo kinachotakiwa ni chakula kije na kiwe na ladha ya kuliwa, haijalishi umepewa viungo gani. Kwa hiyo kama utashindwa, na maana wewe sio mpishi ambaye unastahili kuwepo kwenye jiko hilo. Kwa hiyo na kwangu mimi hakuna wakati sahihi wa kumuondoa mwalimu, na wakati wowote anaweza kuja mwalimu mpya au tunasema mpishi mpya kwa viungo vile vile akatengeneza na chakula kikawa na ladha nzuri na watu wakaenjoy kwenye kula.
Ndio. Kwa maana hiyo tukisema labda mashabiki wa Simba walikuwa sahihi, kwa sababu kwa muda mrefu walikuwa wanapiga kelele, lakini wakaibuka viongozi wakasema bwana wao wanamuunga mkono kocha Robertinho kwa sababu ni kocha ambaye anawapa matokeo, na wameenda mpaka kwenye mchezo ya African Football League wakasema kwamba tumecheza vizuri dhidi ya timu ya bingwa mtetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa maana Ahly, kwa maana walitoka hapa sare na kule walienda kutoka sare, manake walijiridhisha kwa kuona kwamba ni kocha bora na ni kocha mzuri. Kuja kumfukuza kama leo, manake inaonekana kama kiongozi sasa hapa wanakuja kama wanaikana kauli yao.
Uongozi kwanza unatakiwa kuwa nyuma ya mwalimu wakati wowote, yaani sawa na kwenye familia, baba na mama, kila mmoja anatakiwa kumback up mwenzie kwa tukio lolote ambalo linatokea. Kwa hiyo uongozi kuwa wana back up mwalimu ni sawa na mzazi kwa wazazi kwa mtoto wao.
Mbali na kuwa wanasapotiana wao, lakini linapokuja jambo la mtoto wanaungana pamoja.